Mechi ya Zanzibari ambayo ni Mzizima Dabi, Elia Mpanzu kwenye hamasa Kibaha, tukaanza kuambiwa bwana Elia Mpanzu yuko Dar es Salaam, tukaona kama Simba anafanya promo kwenye mchezo husika, bosi try again, bosi mtoto anamshusha kwenye mashine, anamwelekeza huu ndo uwanja ambao tunautumia. Elia Mpanzu kavaa Mpanzu t-shirt nyekundu kwa mawani yake, brazameni mmoja Simba imemuongeza. Simba dirisha kubwa limefungwa, lakini Simba imemleta mchezaji. Watu wanauliza ndo mambo ya Manzoki tena haya ama vipi? Hebu wewe niambie, wewe ni mtu wa ndani.
Labda nikwambie tu yani kwamba katika maisha yako wewe, mimi mpira nimeshashuhudia mamafia wengi, ila mimi mamafia ninaowajua wanaojua mpira wa Bongo wako watatu, au wengine wote wanajifunza. Wa kwanza ni Zakaria Hans Poppe, Mungu amrehemu kwa alipo. Pili anaitwa Christus Magoli. Watatu ni Abdalla, wajina wangu ule Abdalla try again. Unaelewa maana try again? Huwa achoki kujaribu. Kwa hiyo mara nyingi bwana try again baada ya kufa Hans Poppe, mikoba alimwachia try again. Umeona? Sawa, binadamu ana mapungufu yake, lakini try again na bwana Magoli wale watu ni mamafia. Huwa wakiamua yani umemwona mtu kama try again. Try again akiamua jambo lake alifanya, huwa ashindwi. Ila akiamua tu asifanye, sababu ni unajua watu wenye hela wanadharau. Yaani kuna muda mwingine yani mkimuuzi anakwambia mimi sifanyi, lakini akiamua kufanya yule wana uwezo wa kumsajili mchezaji alafu akakaa benchi na wakamtunza. Wale watu wana hela, huwezi kushindana nao. Yule Mpanzu kuna vitu vilitokea tu hapo katikati. Yule alisainishwa zamani sana na picha zipo. Umeona?
Kumbe ule sio usajili wa
So sasa hivi alisainishwa zamani, isipokuwa kama mambo yale
Malawi.
so mambo ya Lawi.
Nani?
Wala mgeni rasmi. Kama mgeni rasmi. Umeona?
Yusuf Ali Kagoma.
Kama yani watu kule wakajifanya kusema oh, wa kwetu huyu wa kwetu. Watu wakasema sasa nyinyi si tumemsajili mchezaji, nyinyi mnataka tena mpewe hela, si ndio? Sasa sisi tunamsajili mchezaji afu mwacheni acheze kwenu. Bwana, mkataba wako umebakiza miezi mingapi? Miezi 6. Ukimaliza mkataba wako sisi tutakuja. Lakini wewe wa kwetu chukua kishika uchumba tembea. Si ndo mamafia wale pale wanavyofanyaga. Ndio maana mwisho wa siku hawa watu wanaishiaga kulialia. Sisi tunafanyaga mabala yetu mapema.
Kumbe Mpanzu dili lilikuwa official kitambo.
Umeona? Baadaye kama kina Aweswa, umeona Kinondoni wakaanza kulilia, lakini sisi tunapenda kudili na wachezaji wetu, mchezaji. Kwa sababu unapodili na mchezaji yeye ndo anaenda kufanya kazi.
Sasa kimzima majukumu yake,
Umeelewa? Sasa watu wengine sisi tulitaka kumleta Mpanzu, baadaye wale wakaanza kuleta njaa. Wewe mchezaji ambaye kiza miezi sio mitatu nataka hela nyingi kushinda hata alizokuchukua mchezaji. Tukaambia wasikilize hawa. Nenda kafanye nani, maliza nani wako, dirisha dogo sio mbali blaza.
majaribio waongope.
Agasti, Septemba ligi imeanza kwenda Disemba sio mbali. Kwanza sasa hivi ujue mpira sasa hivi ukienda ligi ikianza Septemba, kila mwezi kuna FIFA Day. Kwa hiyo yani ligi inaanza kuchezwa mwezi wa pili ndo inaanza kwenda mfululizo ile baada ya Christmas ile.
Ndio imekolea hapo, hakuna tena bamba tu bamba.
Kwa hiyo sisi tunachojua kabisa huyu Mpanzu Januari anakuja, atakosa mechi chache tu za raundi ya pili na zile za raundi ya mwisho zote atabonda, kwa hiyo atatupa tu kitu.
Anakosa mechi kama 10 tu. Anabonda.
Haya, makundi sasa hivi tumeingia, tunaruhusiwa kumuongeza.
Makundi mnaruhusiwa sema kuongeza mchezaji.
Tunaingia pale pale Mpanzu kiko wapi?
Kusajiliwa kule klabu yake kushiriki mashindano.
Kucheza yule. Sasa ligi ya mabingwa simeanza juzi shekhe. Mpanzu kacheza mechi ngapi? Hajacheza, alikuwa zake Ubelgiji anakula bata. Ile mipango yetu, sio kwamba alienda Ubelgiji kuna timu. Ile mipango yetu. Sisi Marekani tunataka kutubypass, lakini tunge pale Nolo yacheze. Ila wewe ushakula hela zetu afu unataka kutuambia unataka kuondoka kwa nchi za panya.
Kwa hiyo kumbe Elia Mpanzu ni mchezaji wenu muda mrefu.
Muda mrefu na tulimpeleka kule Ubelgiji akarelax tu, mkataba wake uishe arudi. Ndio hivi, ogopa watu watatu. Try again akasimamia show ya yule mwamba kula bata tu kule mpaka mkataba wake utakapoisha arudi Lunyasi. Ndio maana akamfuata mwenyewe. Si umemwona kaja naye pale? Ndio maana nakwambia try again akiamua jambo lake analifanya asubuhi tu. Ila mkimzingua zingua ndo anakwambia fanyeni.
Mtamalizana wenyewe. Swali langu dume, sasa mna Joshua Mutale mmempa jina SGR upande mmoja. Upande mmoja huu ndo uko free hivi. Mara leo Balua, mara jana alianza Kibu, mara hivi. Sasa swali langu, Elia Mpanzu anakuja kuongeza nguvu eneo gani kwa ufundi ulivyomtazama na kama unamfuatilia? Ni winga au ni nambari 10 au nambari 8 ama ni pale nambari 9 au namba 7?
Mimi mara nyingi huwa naaminigi kocha ndo anajua kila kitu. Kocha ndo anajua mahitaji ya mchezaji anakuja kufanya nini. Ndio maana anakwambia mimi huwa sio mchoyo wa fadhila, napenda kutoa reference. Juzi Miguel Gamondi aliamua kuja kumchezesha beki yule Dennis Nkane na alitwanga vizuri. Kwa sababu gani? Yeye ana professional yake, anajua mchezaji nilivyomwandaa mazoezini, alivyokuwa kambini, leo anaweza akanipa nini. Na mpira ulivyo, dakika ziko nyingi 90, wachezaji wanaanza 11. Sasa hivi FIFA wamekuwa favored, kuna sabu zaidi ya 7, umeelewa? Kwa hiyo manake mechi pia ziko nyingi. Kwa hiyo wachezaji wote wanaosajiliwa watacheza tu, umeelewa? Kwa hiyo hata Mpanzu anakuja, nafasi yake itakuwepo. Mukwala atacheza, Ateba atacheza. Ndio maana leo nalalamika Karabaka acheze chini. Ndio maana ukiwaleta wale wanacheza. Sisi tuna watu wengi, tuna Chasambi, tuna Karabaka, tuna Kibu Dennis, tuna Balua, tunao kina Mpanzu. Manake sasa ili timu iwe hivyo, sasa timu ikishakamilika, kocha anakuwa na option kubwa. Leo akiamua anza na mabeki watupu kwa sababu ya aina ya mchezo, anaanza na mabeki watupu kwa sababu anakuwa hana ufinyu. Kesho naamua kuanza na washambuliaji watupu, naanza na washambuliaji watupu kwa sababu nataka kushambulia mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi nafikiri sitaki kuingilia majukumu ya kocha, ila mimi naamini kila mchezaji analetwa Simba analetwa kwa mahitaji maalum na kwa ajili ya kuisaidia Simba, na inshallah Simba itafika inapopahitaji.
Mliwanyang'anya wenzenu, inasemekana wenzenu pia walimtaka yule, na wao wanaamini Kongo ndio eneo lao la kuchukua wachezaji kirahisi, lakini
Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Umeona? Wale yani tamaa kitu kibaya sana brother. Usipende kuwa na tamaa. Hawana wale hawana wanachokihitaji isipokuwa siku zote yani wanapenda yani unajua nikwambie kitu, wanatumia nguvu kubwa sana kuishusha Simba. Wakati wewe ndo role model wako, wewe ndo umejifunza, umeelewa? Usitake kumwangusha mwenzako ambaye ulijifunza, kesho utajifunza nini? Kama unataka kumuua mwalimu wa darasa, umeona? Kesho nani atakufundisha? Au mwanao atafundishwa na nani? Maana ukishasoma una mpango kwa mwalimu, unataka ukafanya kazi benki wapi? Kwa hiyo mimi nawaambia kabisa, hii Simba hawezi kuishusha. Ilipita kwenye majaribu na majaribu hayashindi kudula. Umeona? Majaribu siku zote hayashindi kudula. Kwa hiyo sisi tumesimama na sasa hivi hakuna mtu ambaye wa kutushusha zaidi ya Allah. Simba tuko imara yani.
baya ubwela. Bora sasa Zanzibar kwenye eneo la karafuu, mwisho tukuache nayo kamalizia majukumu, wai mazoezi, umesema wai mazoezi mapema sana.
Lazima uwe fit bwana Simba hii.
Kabisa naelewa.
Hii huwezi kunengeneka pale juu yani. Si unajua ile sisi wetu ya hamasa kule juu mwanangu.
Kama karabu. Tabu. Na wabaya.
Sijaiona Simba inogile kama ino.
Ilo.
Juzi tulikuwa tunaimbia jimbo moja, Waarabu wamelewa wanaburuza miguu.
Nani huyo?
Waarabu wamelewa wanaburuza miguu.
Huyo. Bwana ndo Van Deborah Fernandez Mavambo.
Hatari balaa tu.